بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. إن للمتقين مفازا. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
الله العظيم العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hadi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na akatuwafikia tukaweza tena kufika hapa kwa Madebe kwa lengo kutoa nasaha chache kwa ndugu zetu wa hapa Madebe. Kwa hakika kwa Madebe ni katika miji ambayo kwamba ya asili na ni miji ya kitambo ambayo tulikuwa tukiitembelea takriban miaka 7 ama 8. Hakika tunaona mapenzi makubwa ya watu wetu wa kwa Madebe na kwa Msokyo na kwa Mwongozo na kote sehemu tunazokwenda tunaona mapokezi makubwa na mahaba makubwa sana. Na hapa tumesomewa aya ambazo kwamba inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba wa kawaiba atraba wa kasan dihaqa la yasmauna fiha laghwan kitab jazaa min rabbika ataan, mpaka mwisho wa sura hii. Ni katika sura ya Juzuni, sura ya Amma, yatuambia inna lilmuttaqina, hakika wachaji Mungu, mafazan, yani wamefaulu. Wachaji Mungu wamefaulu duniani na akhira. Wasomcha Mwenyezi Mungu wamehasirika duniani na akhira. Hii ni mafazan, ina tafsiri mbili. Mafaza ni masdaru mimi, mafaza yatokana na faza, yani wamefaulu, wamepasi. Na mafaza bimaana makawanja, yani makawanja makubwa, mafaza yani makawanja. Kulingana na hadaika, basi kwa mafaza ni hadaika. Ukiangalia ile karina utaona mafaza ni makawanda, kwa sababu hadaika mashamba. Sasa mashamba ni makawanda. Wachaji Mungu, wenye kumcha Mwenyezi Mungu ni wapi? Ni wale wenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo ya Mungu. Tanzihul qulubi ani dhunub, yani kutofanya madhambi, basi wewe ndo mchaji Mungu. Na wale wachaji Mungu wamefaulu duniani na akhira. Itoshe, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Mungu yuko pamoja na wenye kumcha yeye na yuko pamoja na wale wenye kufanya mazuri. Kila anaofanya mazuri uko na Mungu na Mungu msaidia, na kila afanya mabaya uko kinyume cha Mungu na Mungu hamsaidii. Hii ndio kawaida. Ukitaka Mungu akusaidie fanya mazuri, ukitaka Mungu asikusaidie fanya mabaya. Inna Allaha ma'al ladhina, yani Mungu uko pamoja atakao, yani onyesha wale wachaji Mungu ndio muhsinuna. Kuna watu wa muhsinun, wanafanya mazuri, wanafanya watu mema, wanafanya watu mazuri, na kuna watu wengine ni musiuna, kazi yao ni kuwafanya maovu watu tu, wao ni kuwaudhi watu, ni kuwafanyia kinyume cha watu, ni kuwavunjia watu, ni kuwaharibia watu, ni kuwahusudu watu, ni kuwadhulumu watu, ni kuwaroga wenzao, ni kufanya uchawi wenzao, ni kuwatia fitna wenzao, ni kuwadhulumu. Hao mbali, hao hawana takwa. Lakini Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina muhsinun. Kwa Mwenyezi Mungu asema inna lilmuttaqina mafazan, yani wanafaulu sana. Hadaika, watakuwa na mashamba, wa anaba, watakuwa na nini? Zabibu, yani mashamba ya zabibu. Mwenyezi Mungu katika pepo ametaja matunda matatu: komamanga, tende, zabibu. Basi hatwende na zote hizo zina faida kubwa, ndio zikatajwa. Na kwa kuwa wale maswahaba wanazijua hizo na matunda yote yako peponi, matunda yote yako, wala kufia matashta fusukum. Lakini sasa maswahaba kama wale matunda wengine hawajui, wameambia yale wanaojua wao. Ama maswahaba kama ambia peponi kuna maembe, hawajui maembe nini. Kuna matunda mananasi, hawajui nini.
Matikiti wajua, wamwambia leo wajua wao tu rumman na nakhlu na zabibu. Tena anab. Kiarabu kuna zabib na kuna anab. Kuna tamru, kuna na rutab. Anab ni zile zabibu zilizoiva katika mti, zile zaitwa anab. Na zabibu ni zile zilizokaushwa, zile zauzwa madukani, zile zauzwa sokoni na kwenye mkokoteni, zile zaitwa anab. Zile zauzwa katika maduka zinaitwa nini? Zabibu. Maana zile anab kisha mwisho wa zabibu, yani ukauka zikawa zabibu. Na tamri ni tende zile ambazo kwamba katika madebe na mabox, zile zaitwa tamri. Lakini rutab ni tende ambazo kwamba zilizoiva katika mti, zile zaitwa rutab. Na kufungua madini suna upate zile tende zilizokuwa katika mti, zile ziko rangi nyekundu ama yellow, zile ndio suna. Lakini kama hakuna zile basi ndio zitamri tende. Kama hakuna tamri basi ni maji. Kama hakuna maji basi ni kitu cha tamu. Kwa hivyo hadaika kuna mashamba. Sisi hapa tupigania mashamba, tupenda mashamba, peponi yako mashamba, lakini hayana gharama. Usizenge matrekta na matingatinga na punda wa kulima na ng'ombe na kushika majembe na kutoka na majasho. Zenyewe shamba automatic tu lenyewe. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Hakuna shamba zuri kama chini na upitwa na mto. Shamba ile wewe waswali kwamba tandika ulale, maana hapo utavuna utakavyo. Maji hayo hapo. Kwa hivyo hadaika ni yale mashamba yaliyokusanya matunda na yaliyokusanya maua, ndio hadika, matunda na maua. Wakawaiba adra. Sasa hapo Mwenyezi Mungu pepo atusifia wanawake. Peponi kuna wanawake wazuri eh? Kawaiba, jua maana kawaiba, maana wanawake waliozisimama zifua zao. Mungu asema, si mimi, ni Mungu. Sikasirike, ni Mungu amesema. Kawaiba maana zifua, maana mwanamke mwenye sifa nzuri ni yule ambaye kwamba kifua chake kimesimama. Japo wetu wana ni sina haja kumaliza, lakini Mungu asema ni makawaiba eh? Zifua zimesimama. Tena ni wanawali, yani hawajaingiliwa kabisa. Inna shanauna insha fajanauna abkara, wanawali urban atraba, yani urban wenye kujipendekeza kwa waume zao ndio urban. Yani wewe utatandika, utaona raha mke wako anavyojigaragaza kwako wewe, utaona raha, maoni raha ni raha, si raha? Basi ukiingia nyumbani tu mume mke ashakuhaga, utasikia vipi? Akusikiza asemaje mume wangu, chakula tayari, maji ya moto tayari, kitanda kishatandikwa. Wewe mwenyewe utaona vipi? Ukila uko ubavuni mwako hapo eh? Huyo ndo urban huyo. Tena wanawake Mungu amewapa wajua kujibembeleza na wajua kujitendekeza na wajua kujipendekeza kwa waume zao, na ndio maisha kuwa mazuri. Ukipata mwanamke ni urban, basi wewe una raha sana, hakutibiki. Lakini pata mwanamke mwenye kuchukia, basi hapo na wewe utachukia. Tena atraban, wanawake wenyewe wana miaka mimoja. Wanawake hawazeeki, wanawake peponi jamaa eh? Miaka yao ni ile ile, sio duniani. Wa duniani atakuwa mzuri, mrembo, mpambe, Mrs. Madebe, Madebe, lakini kisha baada ya muda fulani tutamwona amekuwa mulghatun la amala laha, yani amekuwa hana kazi tena, amekuwa ile ng'ombe goroa ile, inabidi mfunganishe ile majembe alime tu sasa basi. Tena. Yani anakuwa mdogo mrembo, akijipamba anapendeza, akipaka wanda anapendeza, akipaka poda anapendeza, lakini shakuwa mzee hapendezi tena. Tena afadhali sipake hizo poda na rangi, ndio atazidi kutisha. Afadhali vile vile tu ile umbo lake la kawaida atakuwa ni sahali, lakini akitaka kujipendekeza kutaka kwa mdogo, basi mambo yanakuwa mengine hapo. Na wewe unamkimbia sasa, mke wangu kushazeeka bwana, tena unaweza kumuita mama watoto sasa, mama wa watoto, kama wale bata mwenye watoto. Unajua bata watoto waweka mbele, yeye uko nyuma, akilala ni kuku kingine ameingia huku ameingia huku. Yaani yule mke amekuwa hana raha tena mume, yeye waangalia watoto tu basi, hamu yake watoshi na mume, lakini atraba, yani hawazeeki.
Wakasa dihaka, tena utapata zile glasi zimejazwa. Peponi kuna mito minne. Kuna mito mingapi? Minne. Ndio Mwenyezi Mungu akasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, yani mfano wa pepo ile ambayo kwamba wanaagizwa wachaji Mungu. Tuko katika wachaji Mungu, wale ambao kwamba wasiofanya madhambi. Yani kwa ufupi, pepo ni ya wachaji Mungu, ndio kwa ufupi. Dunia ni kwa wachaji Mungu, hiyo ndio kwa ufupi. Ukitaka dunia muogope Mungu, ukitaka akhira muogope Mungu. Kama hutaki dunia usimwogope Mungu, kama hutaki akhira usimwogope Mungu, ukitaka moto usimwogope Mungu. Kwa hiyo wale ambao kama Mtume Mwenyezi Mungu asema mathalu jannati allati uida muttaqun, mfano wa wale pepo ambao kwamba walioagizwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tena akasema la yasmauna fiha lagwa wala kidhaba, hawatosikia ndani yake upuzi, maneno upuzi upuzi, uongo hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu asema mathalu jannati allati uida almuttaqun. Mungu atukuja mfano, angalia mfano hapa, taka tuelewe sana. Mungu akusema aljannatu allati uida, mathalu ni mfano, manake uhakika hakuna, uhakika pepo hakuna na bwana. Fiha ainun ma la rat wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yani katika pepo kuna vitu ambavyo kwamba hujaviona, kuna vitu ambavyo kwamba hujavisikia, kuna vitu hata mawazo hujawaza, hata hujawaza kwa pepo kwa vipi wewe. Hata haya matunda unayoona basi usijue si matunda ya kawaida, bala usione mahali kuna tende au mahali kuna zabibu au mahali kuna komamanga ukaona labda peponi kama haya makomamanga yetu. Usione kama haya makomamanga yetu, sio bwana, au ni tende zetu za Arabuni, ama tofauti. Mwanzo katika matunda ya peponi hayana maganda, kisha la pili hayana koko, hayana. Kisha la tatu hayana ukali, hayana uchungu. Kisha la nne ni makubwa zaidi, yani makubwa. Bali peponi kuna matunda mengine yametaja katika sura Waqi'a. Kuna ndizi peponi, ziko ndizi. Umesikia Sheikh Mwina, peponi ziko ndizi, lakini hazina maganda, hazina maganda. Peponi kuna kunazi, hizi kunazi fi sidri makhdud wa tali makhdud, kunazi ambazo kwamba hazina miba, kunazi hizi kunazi kwa peponi, lakini hazina koko. Ndio bwana mmoja akasema, bwana sikizeni bwana, hizo mbo kumamanga, mitende, zabibu, hiyo pepo ya Waarabu, lakini sisi Waswahili pepo zetu hizi za ndizi na makunazi na nini, maana ndio sisi zetu kwa kwetu. Kwa hivyo katika pepo hayo ndio matunda. Kisha kila tunda lina tamu zaidi kushinda lingine, na rangi yake ni nyingine, na ukubwa wake ni nyingine. Wewe kunazi moja, ile kunazi ya peponi ni kama mfano wa pipa lile, kunazi ile pipa lile. Tena hakuna koko, hata zaweza kuingia kwenye kunazi ukajifunika. Ukaona kula ndani ndani kama mchwa wale. Ukaweza kana umetokeza tu kile kunazi. Ndio hapa kutokumbuka kisa kimoja, bwana mmoja alitembea kwenye shamba akaona haya matikiti ya utamaili tele. Akaangalia, akaenda mbele akaona mkunazi. Akaangalia kunazi kwa juu, akasema Mungu akutenda haki hapa. Kwa nini? Tikiti utamaili kubwa, badala aliweke juu liweka chini. Kikunazi kidogo hichi kimekuwa juu. Itakuwa ile mkubwa yuko juu, mdogo yuko. Yataka kunazi kama ile mtikiti. Na matikiti yao kunazi, lakini Mungu ana hikima zake. Yule bwana kama amenyoa kipara kidogo, basi akasema mpumzishe hapa kwenye mkunazi. Na hakuna kivuli kizuri kama kivuli cha mkunazi, hakuna. Ndio cha upepo cha baridi. Angalia ajabu mkunazi. Kwenye ardhi kuna kunazi, kwenye pepo kuna mkunazi, na kwenye mbingu kuna mkunazi. Inda sidratil muntaha, huko mbinguni kuna mkunazi huko. Maana ni mti ambao kwamba una faida hasa kwa matibabu, tibabu ni faida kubwa sana. Wale ambao kwamba walofanywa siri, wale ambao kwamba wenye majini, wale ambao kwamba maradhi yasopona, watumie majani ya mkunazi. Chukua majani saba mkunazi, alafu yaponde, uyatie kwenye maji, kama ni marashi mwanzo utie katika ndoo, alafu usome. Basi ushakusoma unwe glasi moja, mwingine oge. Basi kama ni sihiri, kama ni uchawi, kama maisha yako ndiki, kama huna kazi, kama taka mke, kama taka mume, basi tumia tu majani mkunazi saba, uyaponde.
Lakini yawe mazima, siwe na tundu tundu. Kisha ndani usome utakacho kusoma itakuwa ni dawa. Ukisoma alhamdu, ayatul kursi, lawazana saba saba ni dawa. Ukisoma zile qul, kuna qul zile qul tano ziko. Qul ngapi? Kuna sura tano zinaanza kwa qul. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Qul ya al-kafiruna, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi falaq, qul a'udhu bin nas. Tumia qul tano hizo pia za kusoma. Ukitaka kusoma sura Ibtalu Sihr, kuna aya za Ibtalu Sihr ziko katika suratul Araf, ziko katika suratul Yunus, ziko katika suratul Taha. Aya mbili tatu ziko utaziangalia kwa sihiri. Ukitaka tumia za alhamdu atukusi, basi yale maji uwe kidole na kufanya hivyo. Kisha baadaye unapiga glasi moja, alafu unaogea. Hata kama una shetani, una jini, una babake jini, una mamake jini, yote zitaondoka. Kama una dhiki ya maisha, dhiki ya riski, utafanya siku moja ama utafanya siku tatu. Kwa hiyo mkunazi ndio hono ndio kana faida, ndio hata wale maiti huoshwa na maji ya mkunazi. Hata kama una sabuni, tukua maji ya mkunazi, maji ya mkunazi katika maji yatakuwa sabuni. Huwa sabuni, sabuni ya bure hata ulipie. Kama una pesa hela kuna sabuni, chukua maji ya mkunazi atie katika maji, basi unaweka kale maji yamekuwa sabuni. Hiyo ndio mkunazi. Hizo ndio katika starehe za pepo. Sasa katika pepo kila starehe nzuri katika pepo, fiha anharu min ma'in ghairi asin. Katika pepo kuna mito minne, ndani yake kuna maji ambayo kwamba yasobadilika. Yaani maji ya peponi hayabadiliki, hayabadiliki rangi, hayabadiliki tamu, hayabadiliki harufu. Maji hubadilika vitu vitatu: rangi, tamu, harufu. Ima rangi inaweza kuwa green, ama harufu kaanza kunuka yale maji, ama tamu kahana yana uchungu chungu, basi maji ya peponi yako safi. Hushinda hata hizi mineral water inashindwa na maji ya peponi. Tena maji yenyewe mazuri, swafi, tamu, baridi. Sifa yote ya maji ni ya peponi. Hano ya kwanza. Ya pili, wanharu min labani, peponi kuna mto wa maziwa. Hapa maziwa mpaka ukamue ng'ombe, mtu mwenye ng'ombe na maziwa. Basi peponi ni mto haswa, mto hunu mto unaona hunu, basi kuna mto wa maziwa, wala hayaingii mchanga, wala haingii uchafu, swafi maziwa yale yasotiwa maji, sio maziwa yetu haya yanatoa maji, nusu maji nusu maziwa. Peponi ni maziwa ambayo kwamba ni swafi. Na mtu hawa wachungaji wauza maziwa anapenda kuwapa na saa moja, mkiuza maziwa msitieni maji, atapata hasara, basi usiuze, shida kwako. Ama uza ghali, mimi nauza maziwa sitii maji, bei yangu ni kadhaa. Maana watu wengine hehe utia maji mpaka ukaona maziwa yako juu, maji yako chini. Na utaka kujua maziwa safi, yaweke katika mtindi yale, yani maziwa lala, maziwa ganda yale, ndio utajua. Yakiwa ni ganda kweli, yameganda kweli, utaona yote maziwa. Lakini kwa maziwa haya jamaa, basi ona maziwa ile ganda iko juu, chini kuna maji. Ni makosa na ni madhambi. Mtu mmoja alikuwa akiuza na ng'ombe akifanya maziwa namna hiyo, basi bwana aliendelea, mwisho akaja akagharikishwa yeye na ng'ombe yake. Uko na ng'ombe alisha, akaja maji akamchukua. Kama Mwenyezi Mungu amemwekea yale maji, ameteka maziwa mpaka amekwisha, basi akakusanyiwa akagharikishwa. Sayyidina Omar alimsikia mama usiku anamwambia mtoto wake wa kike, mwanangu inuka, maziwa haya uyatie maji nitakuuza kesho asubuhi. Ule mtoto akakataa. Ah, inuka utie maji. Kama mama haifai. Kama usiku nani akuonaye tuko nyumbani hapa? Akamba lakini Mungu atuona. Wewe ukitia maji sisi hatukuoni, lakini Mungu akuona. Basi ule mtoto akakataa. Sayyidina Omar asitiza tu saa 8 usiku. Siku ya pili asubuhi akaenda katika ile nyumba Sayyidina Omar. Akasema nataka kumjua yule msichana aliyosema kwa maziwa tu asitiwe maji Mungu akaambia ni huyo. Sayyidina Omar akasema la kama kwa mimi naweza kuoa ningelikuoa wewe. Maana msichana mzuri, msichana wa dini wewe. Hutaki maziwa ya maji, ningelikuoa. Lakini Sayyidina Omar, mimi sifai tena, nishakuwa mzee, lakini nitakuozesha mwanangu. Akamwozesha mwanawe akiitwa Asma, akamuoa mpaka akazaliwa Umar bin Abdul Aziz. Yaani ule mtoto alikuwa ni mzuri, akazaa Umar bin Abdul Aziz hapo kama mtoto mzuri. Mwingine aliuza maziwa ya kutia maji, akasafiri kwenye jahazi, akatia na kifurushi cha pesa zake za kuuza maziwa. Mwida akaja ule tumbili, unajua tumbili eh? Ule tumbili akaja akikiokota kile kifuko cha senti, akapanda kwenye ule mti wa jahazi, akafika juu. Alipofika juu, ule tumbili akafungua kile kifuko, basi akafanya uadilifu na usawa. Unajua alifanya nini tumbili?
Alikuwa akichukua shilingi moja kutoka kwenye maji, shilingi moja kutoka kwenye jahazi, kwenye boti ile. Shilingi moja huku, moja huku, moja huku, moja huku, mpaka zikamalizika. Yaani kama mfahamisha, yani zile za maji zimekuwa kwa maji na za maziwa chukua wewe. Kwa mwanzo mto ambao kwamba baada ya maji ni mto wa naharu min labanin, mto wa maziwa, lam yatakhayyar ta'amu. Na angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa hodari katika Qur'an. Kila kitu amekitaja na ila yake. Ila maji ni kubadilika harufu na rangi na tamu. Ila ya maziwa lam yatakhayyar ta'amu, tamu yake haikubadilika, ile ile testi. Yani maziwa yake safi utaona yana tamu. Hata mmoja hapa kaka sisi una maziwa, maziwa tu sukari haya, kumbe kutoa kama sukari. Kwa ile ameona yana tamu vile ni safi, lam yatakhayyar ta'amu, yani hakuchachuka. Na kaka ajabu ya vinywaji ni maziwa. Maziwa yana ajabu sana. Mwanzo maziwa hayasongi kabisa. Hakuna hata mtu mmoja aliyekunywa maziwa akasongwa na maziwa. Lakini maji husongwa. Ukinywa maji za kusonga, maziwa hasongi. Na katika ajabu nyingine ya maziwa utaona kwa njia yote na ni tamu. Njia yote. Yakimaliza kamuliwa ni tamu. Yakichemshwa ni tamu. Yasipochemshwa ni tamu. Yakiwa baridi ni tamu. Yakiwa moto ni tamu. Yakilala ni tamu. Yakifanya ile, kuna nyingine inaitwa bururu. Unajua bururu? Bururu kule kwetu inaitwa bururu, huku sio kwa nini? Yaani yale mazalala yanakuja na yaitwa nini? Haya yalochekechwa. Tanzania tunachekechwa. Maziwa mtindi, Mtindi yachekechwa. Kwa hiyo maziwa ni katika kitu cha ajabu, na ndio kitu kinachotoka mahali pa ajabu. Hakuna mahali pa ajabu panapotoka kama maziwa. Unajua maziwa yatoka wapi? Min baini farthin wa damin labanan khalisan safiyan. Maziwa yanatoka baina choo na damu, tena maziwa yalikuwa safi mwenye kunywa. Haya maziwa na meupe yanapita katikati, huku kuna choo, huku kuna damu, yapita maziwa. Basi angalia ajabu, hayashiki harufu ya choo, hashiki harufu ya damu, hashiki tamu ya damu, hashiki tamu ya choo, hashiki rangi ya damu, hashiki rangi ya choo. Nini ni katika fadha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha namna gani tutenda kazi. Na ndio dawa ya kila kitu. Maziwa ndio dawa na ndio fitra, ndio umbo letu. Wewe umekuwa kwa maziwa bwana, umekuwa kwa maziwa. Wewe kama ng'ombe umekuwa kwa maziwa tu. Si unyonya kwa mamako ama unyonyi? Mtoto gani asionyonya? Tena na mama mwenyewe maziwa yake pia ni ajabu, na maziwa ya mama leo. Maziwa ya mama yana tunu 4 5 yatoka, lakini siku za joto yanakuwa baridi na siku za baridi yanakuwa joto. Yale maziwa. Subhana. Yale maziwa ya mama kukiwa na baridi yanakuwa moto, kukiwa na joto yanakuwa baridi. Baada tukwambia ng'ombe mke wako hebu ninyonya na mimi niangalie. Sharifa sema hivi ama mambo ya mtoto tu. Na yale maziwa huathiri. Maziwa huathiri na huathirika. Yale yenyewe huathiri na huathirika. Ndio ukaona mtu mkinyonya pamoja na kwa ndugu yako. Mkinyonya pamoja na kile anachokula mama ndio kinaingia katika maziwa. Mama akitumia pilipili pili sana, maziwa pia yanakuwa yanawasha. Akitumia uchungu chungu sana, maziwa yanakuwa chungu. Yale maziwa yanayafuata yale. Na mama kila vitamini vitamini sana kama ng'ombe vile. Akila vitamini maziwa yanakuwa mazito. Na kama hali yanakuwa mapesi. Haya ndio masala ya nini? Na akinyima mtoto wake maziwa, basi yale maziwa yanamdhuru yule mama, yanaweza kumtia kesi. Walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini, lazima umnyonyeshe mtoto miaka mingi. Lakini mama siku hizi wako express, sumbua tu, acha na mama. Sababu ile maziwa tu bwana, maziwa kwanza mnyonyeshe. Yale maziwa ya mama ni chakula, ni dawa, ni maji. Yaani mtoto anaweza kuishi kwa maziwa, ikawa ni maji, ikawa ni chakula, ikawa ni dawa, yote. Haya ndio maziwa. Na peponi yako wanharu min laban lam yataghayyar ta'muhu, kisha wanharu min khamrin, katika pepo kuna mto wa shizi, mto wa pombe, ladhatin lisharibina, una ladha, sio yani una ladha wenye kunywa pombe la duniani ama shizi la hapa, temo la hapa, la usadauna ana wala usuli, linatia kichwa na linalewesha. Lakini pombe la akhira halileweshi wala haliumishi kichwa. Na ni makosa makubwa sana mtu akadumisha kunywa pombe mpaka akafa kwenye pombe. Huingii peponi Sheikh, wala Mungu akuangalie, na una adhabu kali. Wewe mudminu khamri, wewe ukawa unakunywa pombe tu shizi, na peponi utakunywa. Abdullah bin Mas'ud asema, nifungeni katika mti, Kisha mumzike mlevi, mumzike mlevi, kisha mumwangalie kama hakugeuka kwenye kibla, ninyongeni mimi. Yaani mlevi akitoka katika kaburi anageuka, anageuka kwenye kibla, anageuka huko automatic tu, na wala hakubaliwi swala zake. Mlevi hakubaliwi, na ni mtu mbaya sana. Mwenyezi Mungu ameliharamisha pombe katika Qur'ani, bali kama ulivyoambiwa hakuna kitu chenye laana nyingi kama pombe. Tembo na laana nyingi, yaani pombe lina laana 10. Pombe lina laana 10. Laana Allahu al-khamra, Mungu amelaani pombe lenyewe. Le pombe lenyewe lina laana, le shizi, si mwita pombe ta shizi. Pombe lenyewe wengine ta shizi, wengine ta pombe, wengine ta tembo, si kwetu ta tembo. Tembo si kizungu si ndovu. Maana ukieleza unajua kama ndovu wewe. Laana Allahu al-khamra, pombe limelaaniwa, washaribaha, na mwenye kunywa. Wewe nao pia una laana. Mungu amekulaani. Wasaqiyaha, na weta ule anayeandaa, ule anafanya kazi tena ile pombe pia na laana. Wabaiha, mwenye kuuza ana pombe. Wamubtaa, na mwenye kununua, hata kumnunulia mtu pia una pombe. Waasira, mwenye kulikamua, akala analikamua, anakwenda katika miti, yeye ndo anatengeneza ile pombe, mwenye kutengeneza. Wamutasira, na kile kitu cha kutengenezea. Bali laana mutasira, hata ile open ile open ya kufungua pombe pia ina laana. Na ile glasi ya kutia pombe ina laana. Na ile chupa yenye pombe pia ina laana. Wahamilaha, na yule mwenye kulibeba. Wewe uko na pikipiki yako ama gari yako unabeba pombe, una laana. Ile pikipiki yako ina laana, ile gari yako ina laana. Ukipanda katika basi kuna pombe, ile basi ina laana. Ile transport ya pombe ina laana yenyewe. Walmahmula taala, na kile kubebea, na kile kitu chenyewe pia kina laana. Ile pikipiki ina laana, ile gari ina laana, ile baskeli ina laana, zote zina laana kwa sababu kubeba. Wa akila thamania, na yule ambaye kwamba anakula thamani. Ukaa na nyumba yako ukampangisha mlevi, basi anauza baa, basi wewe pia una laana. Kwa katika pepo kuna mto wa shizi ambao kama ladha yenye kunywa. Kisha mto wa mwisho wanharu min asali musaffa, na peponi kuna mto wa asali, si asali tu, musaffa, asali swafi. Kuna asali chafu. Unajua asali chafu? Unajua? Sio chafu maana haijapikwa, chafu maana imetoa uchafu. Wengine tia sukari guru, wengine tia maji ya mnyua, Tena wengine wajanja, maana kukula asali wametia sukari guru, kisha alafu wamewekea na nyuki ndani ya ile asali. Utaona nyuki waogelea. Utaona kumbe asali safi kuliko asali ya nini. Hata kuna mmoja katika wetu watu wetu alikuwa amepaa asali na nyuki, yeye akaona nyuki wamekufa, kaje pata kunywa ile asali. Basi alipokunywa wale nyuki kumbe mazima wakaja kumuma mdomo. Asema mdomo umefura kweli. Kumbe amekula asali ya kuiba sasa. Asali musafa, asali ilikuwa safi. Na kuna dawa iliyokuwa inayotibu maradhi mingi kama asali. Fathul Bari, Ibn Hajar Asqalani ametaswaisha Bukhari, ameandika faida za asali za zaidi ya 60. Maana ziko zote hutibiwa na asali, macho, pua, mdomo, masikio, mwili, kila kitu ni asali. Mpaka ile somo moja ilikuwa na ndugu yake, tumbo nampeleka. Tumbo nampeleka wewe, aenda vile. Mtume akamwambia isihi asala, mpe asali. Akampa, akamwambia sallallahu, imezidi tumbo kumwendesha, mtume isihi asala. Akaenda akampa tena, tumbo laendesha. Sallallahu siasa. Mtume akampa tena, akampa asali matatu akapona. Kwa nini alipata matatu? Kwa sababu alikuwa akimpa asali kidogo kidogo, alikuwa akampa asali ile nyingi. Ndio kuna mtume alikuwa akitia maji, akitia na asali, kisha akinwa, matosafisha. Kwa hivyo asali ina faida hata nywele. Hawa wanawake pia kutaka urembo, kama hawana pesa kununua dawa, basi akitia asali nywele za kwa laini. Na macho kama anakusumbua ukitia asali, lakini utaumwa kweli kweli. Ikiwa huwezi maumivu na uchungu usitie. Rangi, kila kitu asali inafanya kazi. Min asali musafa, asali ilikuwa safi, asali ilikuwa fresh kabisa. Ndio ni mmoja katika wanafunzi tulipotoa darasa hili ya peponi kuna mtu wa asali, akasema ustadhi, kutakalika kwa nyuki peponi? Nikamwambia kwa nini? Kuna mto haswa wa asali, nyuki atakuwa wengi hapo. Kumbe asali ya peponi haitoki kwa nyuki. Maziwa ya peponi hayatoki kwa ng'ombe wala ngamia wala mbuzi. Pombe la peponi halikutengenezwa na binadamu. Maji hayatoki kwenye mto.
Wala kwenye fereji, ni automatic. Hapa kuna faida mbili ndio tumalizie. Faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu utaratibu aliotaja ametaja kwa uzito. Angalia, mwanzo ametaja maji, maana maji ni mepesi. Kisha ametaja maziwa kidogo, maziwa na uzito kidogo. Kisha ametaja pombe, pombe kidogo ndio uzito. Kisha ametaja asali, asali ndio mzito. Yaani hiyo ndio faida ya kwanza kwa kumetaja kulingana na uzito. Faida ya pili, je, ni kinywaji gani cha kwanza ambacho kwamba watakuna watu wa peponi? Mwenyezi Mungu atutie peponi ya Rabbi. Mungu atutie peponi eh? Tupate kunywa hii mito. Tumesikia tunatuyaone live ama sivyo? Hata mtume tukana miraji tu chombo cha asali, cha maji, cha lakachagua maziwa, mzombe ikhtarta alfitra, amechagua umbo. Sasa peponi, tukiingia peponi, kinywaji cha kwanza takachokaribishwa, tutakaribishwa na maziwa. Mwanzo tutakula maziwa. Kwa nini maziwa? Sasa maziwa ndo fitra, ndio umbo letu. Unafahamu? Mwanzo tutakula nini? Maziwa. Katika aya tumetajwa maji, maziwa, pombe, asali. Lakini peponi mwanzo tutakunywa maziwa kwa sababu ndio fitra, umbo. Kisha tutakunywa asali, sababu asali ndio dawa. Asali ndio dawa. Kisha jua ile asali ni tamu, mtu akila asali sana atakapate maji, basi atakunywa maji. Kwa maji namba tatu, maji ndio uhai wetu. Kisha mwisho starehe ni pombe, maana wanaopombe ni kustarehe, wanaopombe ni kustarehe, wanaopombe ni kustarehe. Kwa hivyo haya ndiyo tumependa kusema, wala fiha min kulli thamarat, na tena muna matunda yote, wa maghfiratu min rabbihim, na msamaha kwa Mola wao. Kama ni wakhalifina, kama kuna wengine ataingia motoni milele, wasukuman hamima, watanishwa maji ya moto, fakatwa amaam, itakata zile tumbo zao. Kwa hivyo inshallah darasa yetu, msomaji wetu ametuambia mambo ya takwa, na sisi pia tumeona tufanye takwa ili tumuogope Mwenyezi Mungu. Alaika bitaqwa in kunta ghafilan wa yatika bil arzaq min haythu la tadri. Imam Shafi asema jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu Afrika na riziki itakuja kwa namna usodhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wachaji Mungu, atutie peponi. Innal muttaqina fi jannati wa nahar inda malikin fi maqadi sidqin inda malikin fi maqadi sidqin, mahali pazuri, mahali pa ukweli, kwa mfalme kwa kwamba alipomweza. Tujalie wachaji Mungu, atupe kheri duniani na ni mito inshallah Mwenyezi Mungu tuyane huko peponi, jalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu rasuluhu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya mazungumzo mazuri ya Said Jafari, kuna kitu amekizungumza, mti wa mkunazi. Tunaujua? Mnaujua mjui? Basi ni vizuri kupanda nyumbani kwako, utaona faida yake. Nitaka kuelezea zaidi mti wa nini? Wanaojua ni watu wangapi? Hawajui. Huyu anaujua na huyu anaujua na huyu mzee anaujua. Basi pateni mzee mawili kheri, upande nyumbani kwako tu, tunasikia faida yake. Kuna maradhi tena eh? Utaenda kwa waganga tena? Si basi umeshamaliza. Mengine utajua mwenyewe ukishapanda habari zenyewe. Sasa hapa kinachofuata ni tukio la dua lakini kabla ya dua tungetoa fursa kama kuna mtu ambaye mwenye maswali ya kitwarika ya nini ya nini, sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo swala utakaloulizwa wewe litakapokuja, mimi najua hii swala ya kitwarika, hii si ya kitwarika. Tukizungumza twarika, ina maana kwamba ni watu tuliokusanyikana sisi hapa, yale mambo ambayo kwamba tunafanyaje, tunayokubaliana na yale ambayo kwamba tunapingana na wenzetu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kama dakika 3, 4, 5 kama tulivyotoa nafasi kule kina mama, basi hapa tusinyime fursa. Mtu mwenye swali anaweza kauliza.
Nilikuwa napenda tu kuuliza katika mambo ya tarika, kuna kitu kinaitwa ijaza. Ijaza ni nini?
Sheikh Muhammad anauliza katika tarika kuna kitu kinaitwa ijaza. Ijaza ni nini?
Wala limeulizwa ma maana ijaza. Mwanzo jue kilima cha ijaza chatokana na nini? Chatokana na ajaza, yujizu, ajiz, ijazatan. Nini maana ajaza? Maana ajaza amefanya kile kitu cha faa. Yujizu afanye kitu cha faa, ajiz paka. Maana ijaza ni kama kupawa ule uradhi ama dua fulani ndio utaitumia utaisoma. Kwa lugha fupi, maana ijaza ni kama kupawa leseni ya dua ama permit yake. Kwa maana mingine, kwa ijaza ni kukufupisha ile njia ya dua. Njia ya dua inafupishwa kwa ijaza. Yaani kwa mfano mimi kwa ijaza, wewe mpata ijaza kwangu, mimi nipata kwa mzee wangu, mzee mpata kwa bibi yake, inakwenda mpaka silsila mpaka kwa Mtume. Yaani kitu unaujaza nao. Hasa kama dua huna ijaza, unaweza kuwa kimagendo wewe, hujapawa ijaza. Unataka wewe basi kwa ijaza ndio hiyo. Na maana ijaza ni kukusalishia ile njia ya kupita. Ni kama mfano unataka kitu kwa mtu mkubwa ambao kama kuna foleni ndefu na ni taabu kumuona mtu anajuana naye, akwambia basi ukenda nitaje mimi, anakupitisha kwa mlango wa nyuma, anakupandisha ile mambo yako.
Swalieni Mtume
Ndio maana ijaza. Na ijaza ni mtu wa kwanza alitoa ijaza ni Mtume.
sallallahu alaihi wasallam.
Atoa ijaza la ilaha illallah, wa alzamahum kalimata taqwa, wa alzamahum, aliwalazimisha wao kilima cha Mwenyezi Mungu, aliwapa ijaza ya kalimatu taqwa.
Kalima.
Na ni ijaza iko, na ijaza ina sampuli nyingi. Kuna ijaza ya maneno, kuna ijaza ya vitendo, kuna ijaza ya maandishi, kuna ijaza ya kitu. Mfano mtu anaweza kupata tasbihi, kanzu, kofia, kitabu, hiyo ni ijaza. Ama za kuandikia, ama ijaza. Ama akakwambia nimekupa ijaza kadhaa. Na kuna ijaza wale Hadhramut tumia ijaza tatu. Kuna ilqam, kukuakiza, yani ule shekhe anakula chakula, unaambia bwana nipe na mimi, anakutia mdomoni, anakupatia ile chakula, lakini sio kama mkono wake tu, anakupa basi unakuwa ijaza. Ama anachukua kiemba ama msara, usimwambie, ukimwambia atakuwa si ijaza, mpaka mwenyewe tu akupe akuvalishe. Ama anakwambia soma dua fulani, ndio maana yake. Kwa hiyo ndio ijaza, ndio ya takwa. Zitu zote zina ijaza. Vitu zingine pia ukisoma utapata ijaza automatic. Qur'ani. Qur'ani haitaki ijaza, itakuja ijaza automatic. Haitaki ijaza. Na sala Mtume ile utakayo kuishika utapata mtu atakupa ijaza ama utapata ijaza usingizini. Shika sala Mtume yote. Hata kama mjui nani aliyotunga, lakini mwisho wake atakusingizia ndio maana nimekupa ijaza. Maana ijaza nimekupa ruhusa ufanye, ndio maana ijaza.
Naam. Labda swali la pili kwenye hapo hapo kwenye ijaza. Kuna kadri tarika ziko nyingi. Je, naweza kapata ijaza tofauti na mashehe, yani mashehe wawili watatu tofauti tofauti kwa jambo hilo la kitarika au tofauti na labda na Qur'an na nini, lakini nasema sasa mimi huyu ni mwenye tarika hii, basi anipe tena baadaye mwenye tarika hii nikanywa. Kwa mfano ya Shadhili nikanywa ya Shadhili, nikapewa na kiongozi wa Shadhili, nikapewa na Uwaisi au nini.
Sasa katika hizo ijaza tumekumbuka kuna ijaza ya Maulidi, kuna ijaza ya Maulidi kama Lil Habsha alikuwa ijaza Habib Saleh, Habib Saleh kama Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah kwa pangine, wakapa Said, Sheikh Abdallah Mustafa, Mustafa kwa sisi tukatoa, yani ijaza ina silsila. Ama je, unafahamu kwa ijaza ya huku kwa Shadhili wa wenyewe watu wetu Alawi wakwambia mpaka ufike pale panapotekana, shanaweza kuchukua ijaza zote pale ufike pale panapotekana. Lakini unaweza kuwa ni Qadiri, ukani Alawi, ukashadhuli, ukarifai, ukabadawi. Wako watu kadhaa, huku ni Shadhili, huku ni Alawi, huku ni Qadiri. Mtu anaweza kuwa ni mtu wa ijaza zote. Kuna mmoja katika Misri alimuona alikuwa na ijaza 70 yani. Ijaza. Kwa hiyo unaweza kupata kwa kumwona shekhe nataka ijaza, lakini utaka ijaza tabarukan, usitake ijaza kwa sifa. Bwana mimi usicheze na mimi bwana. Mimi na ijaza Qadiri, mimi na ijaza Shadhili, mimi na ijaza Rifai, mimi na ijaza Alawi. Yani ile ijaza utakuwa na tarika yako fulani, lakini ijaza itakuwa ni tabarukan, kutabaruk. Hata katika hadithi kuna ijaza, kuna musalsal, mustalah hadithi kwa babu musalsal. Musalsal ndio ijaza. Mtume pia kwa ijaza maswala. Kuna hadithi fulani Mtume hazitoi mpaka siku ya Idi. Kuna hadithi fulani hazitoi mpaka mvua inyeshe. Kuna hadithi fulani hazitoi mpaka katika Al-Kaaba. Ziko musalsal hizo. Kuna hadithi nyingine ya shabaka biadi mpaka aambatishe mkono wake. Kuna nyingine mpaka mtu akupe mkono ni ijaza. Kwa Kwa hivyo ziko Mtume alikuwa akitoa ile almusalsal, inaitwa musalsal, mnyonyoro. Ndio ijaza ni mnyonyoro. Maana mtu akikwambia salsal ashaunga cheni yako na yeye. Na yeye ashaunga ishafika hapa kwa Mtume, ndio mnyonyoro. Kwa hiyo utashika utafika hapa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.